Tunaendelea kuwashukuru ndugu zetu wana IBM Channel kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia na kutuamini kwa habari zetu tunazozitoa. Mungu awabariki sana sana, kwa sababu ni nyinyi ndio mnaofanya sisi tuendelee kuwa hivi tunavyokuwa. Asanteni sana. Bado tupo huko Ukraine, mahali ambako wameamua kupigana, na katika kupigana huku kuna mambo mengi kweli kweli. Lakini katika kupigana huku kwa Urusi na Ukraine kumetuonyesha kuwa hata sisi wa Afrika tunaweza tukakaa upande gani, kwa sababu ya unafiki na roho mbaya na tabia za ajabu ajabu za Marekani akiwa pamoja na Umoja wa Ulaya, alafu na kundi lao la kihuni lile la NATO. Kwa sababu NATO, Vladimir Putin huwa anakuambia kuwa NATO ni genge la wahuni au genge la wahalifu, genge la magaidi, kwa sababu tangu kuanzishwa kwake mwaka 1949 tarehe 4 ya mwezi wa 4, kazi ambazo hawa NATO wamekuwa wakizifanya sio kazi zilizoanzishwa hasa hasa yani sio aim ile ya umoja wa NATO kuanzisha, lakini wagundua tu kuwa ni Marekani inataka kutengeneza kundi la kigaidi huko Ulaya. Kwa hiyo ndilo hilo ambalo limekuwa likifanya mauaji makubwa sana sana, limekuwa likivamia nchi mbalimbali na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa wako huko Ukraine wakiwa wanamsupport gaidi mwenzao ambaye sio mwingine ni Myahudi wa michongo huyu Volodymyr Zelensky, wakiwa wanamsapoti kwa silaha, wakiwa wanamsapoti kwa kila aina ya msaada anaoutaka gaidi huyu ambaye ni Zelensky. Lakini Vladimir Vladimirovich Putin amewaonyesha kuwa hawa jamaa ni majambazi na hawa jamaa ni magaidi. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko hapa. Zelensky anadai kuwa eti hana silaha za kutosha kuanzisha mashambulizi upya, kwa sababu ukumbuke anataka kuanzisha mashambulizi upya. Taarifa zilizoko ni kuwa huyu Myahudi wa michongo huyu Volodymyr Zelensky anadai eti hana silaha za kutosha kuanzisha mashambulizi upya, na huku upande wa pili Marekani walisema wamempa Zelensky kila kitu alichokuwa anakihitaji. Tunakumbuka walisema we have provided everything ambayo Zelensky alikuwa anaitaka. Marekani ndo aliongea hivyo. Lakini huyu mshirika wao huyu, mshirikina wao huyu Volodymyr Zelensky, yeye anasema kuwa hawana silaha za kuweza kuanzisha nini? Kuanzisha mashambulizi tena kwa upya, kwa sababu anacholaumu ni ile mikoa minne ile kuchukuliwa. Na kuna taarifa hapa kutoka Sky News inasema naibu mkuu wa ofisi ya Volodymyr Zelensky anaitwa Igor Zhovkva. Igor Zhovkva anasema alisema kuwa Ukraine haina silaha za kuanzisha mashambulizi dhidi yake. Kwa bahati mbaya, kiwango cha vifaa tulivyo navyo bado hakitoshi kuzindua uvamizi, alisema katika mahojiano na Sky News. Zhovkva aliongeza kuwa Zelensky alikwenda katika ziara huko Ulaya kwa lengo kuu la kuomba misaada ya ziada ya kijeshi. Kulingana na naibu mkuu wa ofisi ya Zelensky Kivu, inatakiwa au inataka shambulio hilo lifanikiwe iwezekanavyo. Kwa mafanikio yatakuwa ukombozi wa maeneo yote ya Ukraine, aliongea huyu ambaye ni naibu mkuu wa ofisi ya Volodymyr Zelensky, anaitwa Igor Zhovkva au Zhovkva, majina yao haya ya ki-Ukraine. Kwa hiyo umeweza kuona sasa, unaweza ukaona ni namna ambavyo tunaongeaga, sio kuwa silaha hazitoshi, no. Zelensky amepewa silaha nyingi haujawahi kupewa mtu mwingine huku duniani. Huyu ni Volodymyr Zelensky. Amepewa silaha nyingi ambazo hakuna mtu amewahi kupewa duniani. Lakini hizi silaha zinalipuliwa na mwamba. Mwana ndio kitu hicho ambacho watu wanatakiwa waweze kukielewa. Hizi silaha Vladimir Putin anazilipua zote, amelipua ghala za silaha, anaua wanajeshi. Lakini mnakumbuka Storm Shadow ya Uingereza juzi juzi hapa imeenda na yenyewe imelipuliwa. Haya, Marekani kapeleka vifaru vya Abrams. Vifaru vya Abrams amevipeleka Ujerumani, alafu baadaye vitakuwa vikielekea nchini Ukraine kwa ajili ya kupambana na Urusi.
au kwa ajili ya kupambana na mtata Vladimir Putin. Ndio maana siku zote nasemaga ZELENSKY amekuwa omba omba kama mwanamke kahaba asiyeshiba ambaye kazi yake ni kuombaomba fedha huko kwenye mataifa ya Ulaya, huko Marekani. Ndio kazi ya ZELENSKY. ZELENSKY amegeuka kuwa ni omba omba. Vita ameshindwa, hawezi kupigana vita, vita vimemshinda, lakini anachokifanya ZELENSKY ni mzuri kabisa, ni mzuri kwenye eneo la kuomba. Yaani huyu ingebidi tungemuita Matonya huyu. Volodymyr ZELENSKY huyu. Kwa hiyo Vladimir Putin sio mchezo. Ule muziki si wa kuchezea. Ule muziki si wa kuchezea. Huyu mtaalamu anaitwa Vladimir Vladimirovich Putin. Huyu sio mtu wa kuchezea. Na dunia imeishi kwa mazoea kwa muda wa miaka 150 tangu Marekani atawazwe kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Lakini ni nini hasa ambacho Vladimir Putin anajaribu kukiongea? Maana Putin anajaribu kuongea kwa ujumbe. Vladimir Putin anatuma ujumbe kwa mataifa ya kuwa yanahitaji kuwa macho zaidi na manyang'au. Manyang'au hao. Tunahitaji kuwa macho zaidi kwa sababu hatufahamu mataifa ya Ulaya yamenunua, kama ujui, mataifa ya Ulaya yamenunua 35% mpaka 37% ya silaha zao wamenunua Marekani. Wanataka kumuua nani kama sio kuanza kuleta fujo na vurugu duniani? Wanataka kumuua nani? Na miaka ya sasa swala la ulinzi ni swala nyeti katika unyeti wake. Mpango wa Urusi punde tu baada ya kuondolewa katika mfumo wa kipesa, yani duniani, huu mfumo wa SWIFT unajua ulimuondoa na kumwekea vikwazo, na wameendelea kumwekea vikwazo zaidi na zaidi, lakini vikwazo hivyo vinakuja vinawarudi wao wenyewe walioweka vikwazo. Kwa hiyo walipomuondoa kwenye mfumo wa kipesa duniani, yani mfumo wa SWIFT, ilikuwa ni kuua uchumi wa dunia yote, dunia nzima. Na vita vya Ukraine athari yake ni kubwa kiuchumi kuliko janga la dubwana COVID-19. Uchumi wa Ukraine umeshuka na utaendelea kushuka mpaka 75%. Na Urusi yeye atashuka 11% tu. Umeona? Lakini atakuwa stable na dunia, uchumi dunia nzima utashuka hadi 4%. Lakini Urusi kumbuka atashuka 11% tu. Ndo matokeo yake hayo. Lakini anayeendelea kuumia kama ambavyo nimekuwa nikiongea kwenye hivi vita sio Urusi. Anayeendelea kuumia ni Ukraine. Wanaoendelea kuumia ni Umoja wa Ulaya. Wanaoendelea kuumia ni Marekani. Na Marekani ameamua kusapoti vita. Hatujawahi kuona support aliyoitoa Ukraine, mpaka mashirika ya fedha IMF na wao wanatoa fedha kusapoti vita. Unashangaa shirika la fedha linatoa fedha kwa ajili ya kusapoti vita nchini Ukraine. Unabaki unashangaa. Lakini hii yote ni nini? Au hii mambo yote ni kitu gani kilichokaa? Kwa sababu Marekani anataka kuuaminisha ulimwengu na kuiaminisha dunia kuwa Marekani yeye ni superpower duniani. Kwa kama ni superpower duniani, hakuna mtu wa kumzingua, hakuna mtu wa kumshusha Marekani. Ndio maana unaona anapigana kwa kila hali, kwa sababu Urusi ni tishio kwa Marekani. Na kama Urusi ni tishio kwa Marekani, inabidi sasa waende wapiganie kwenye uwanja wa Ukraine. Mpuuzi ni nani? Mpumbavu ni nani? Gaidi ni nani? Gaidi ni Volodymyr ZELENSKY aliyeamua kuyatoa maisha ya raia wake kafara kwa ajili ya kumfurahisha Marekani. Na huyu mwisho wa siku atauawa. Tulikuwa tunaongea hapa na ndugu yangu Mwandagasia kuwa hawa watu wa Umoja wa Ulaya tunasikia kisirisiri wameenda kumuonya Volodymyr ZELENSKY kuwa kuna mawili, inabidi aachie madaraka kuruhusu uongozi mwingine uweze kuingia Ukraine ili waweze kuja aje kiongozi ambaye atakuwa na misimamo ya wastani, sio hiyo misimamo mikali, mtu amekomaa tu, watu wanakufa makaburi kibao, lakini jamaa amekomaa tu. No. Kwao wanasema kwa taarifa zilizoko kuwa viongozi wa Umoja wa Ulaya wameenda kwa sirisiri kumwambia ZELENSKY aachie, vinginevyo asipokubali kuachia madaraka basi atakubaliana na matokeo kuwa anaweza akapinduliwa. Ndizo taarifa zilizoko, taarifa za chini chini zinazoendelea huko chini chini. Kwa hiyo sasa hatujajua, je, Volodymyr ZELENSKY huyu Myahudi wa michongo atakubali kuachia madaraka? Kwa sababu ZELENSKY sio yeye amejiweka pale. ZELENSKY kuna wahuni walioko nyuma yake, na hao Wahuni ndo hawa wakina Marekani, wahuni hao ndo hawa wakina Ulaya, bara la Ulaya, ndo hao wahuni walioko nyuma ya ZELENSKY. Sasa swali, je, ZELENSKY atakubali kuachia madaraka? Na akikubali kuachia madaraka itakuwaje? Kwa hiyo ndizo taarifa zilizoko au ndio mambo yanayoendelea kwa gaidi huyu ambaye alitakiwa ashtakiwe. Unashangaa wanavyojua kupindua mambo, kwa sababu hiyo warrant arrest ya kumarrest Vladimir Vladimirovich Putin ingekuwa ni arrest warrant ya kumarrest Volodymyr ZELENSKY kwa uhaini anaofanya hapo Ukraine, kwa sababu anapigana ile tunaitaga a losing battle, yani anapigana vita ambavyo ameshashindwa tayari. Na wale wanaosema Putin ameshindwa vita, mbona amechukua muda mrefu? Kumbuke mpango mkakati wa Putin ulikuwa sio kuipiga boop Ukraine halafu tayari waondoke. No, alikuwa na mipango, ikiwa ni mpango mmojawapo wa Putin ni kuangusha uchumi wa Marekani. Ndio ilikuwa mipango ya Vladimir Putin na amefaulu kwa 100%. Kwa angeivamia tu boop, yani manake kusingeendelea kitu chochote. Lakini kwa mpango aliyoufanya huwa kuipiga Ukraine polepole na huku hawa jamaa wakiendelea kuweka vikwazo, ndipo ilikuwa target ya Putin kutaka kumwangusha Marekani, na amefaulu. Marekani maisha ni magumu, hawasemi tu. Kama una ndugu Marekani, muulize huko Marekani vipi mnakula bata? Maisha ni magumu Marekani, mabenki yanafungwa Marekani, inflation Marekani imepanda, yani Marekani sijui utasemaje. Kwa huyu ndio Vladimir Putin, Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye ameonyesha ulimwengu kuwa Marekani kumbe naye anaweza katingishika. Na kushukuru sana mwana IBM, asante sana.